Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Feza Kessy. Feza Kessy bwana, leo nimeamua nipite huku kwenye akaunti yake Instagram kwa sababu mrembo huyu bwana, inavyoonekana ni kwamba yeye si mtu wa makikikiki sana. Alifanyaga kiki moja tu na watu akamshambulia sana, inaonekana akakata tamaa, akaona du, mbona sasa nashambuliwa sana jamani, so akaamua kukacha mambo ya makikikiki haya na nini. Kiki yake ya mwisho ni ile aliyopost video akiwa na HARMONIZE, alafu na kusema kwamba yeye anaitwa Feza Konde. Feza Konde. Diva the Boss tukaona akamwashia moto akamwambia Feza Kessy, kwa makini, HARMONIZE sio mtu, atakuacha kama ambavyo aliwaacha watu wengine, utaumia. Diva the Boss akamshambulia akamwambia hivyo, Diva, kwa nini unakuwaga na roho mbaya, unaona wivu kwenye mahusiano ya watu? Kwani wewe nakuuma nini hata kama akiachwa au sijui nini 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 nini. Najua Diva the Boss walimchana kweli kweli, wakamwambia akae mbali, aache kuleta mazoea mazoea yake kwa Feza Kessy. Sasa Feza baada ya pale alikaa kimya kabisa. Si mtu wa kuposti posti sana, si mtu wa mashosho sana, mashofu na nini. Kuna video yake hapa moja ameposti akifanya mazoezi na nini. Naona hapa pia comment za waja ni nyingi kweli kweli. Nadhani tuiangalie hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa naona comment za watu ni nyingi. By the way, alikuja tu na kuandika kwamba raise and shine, hustle and the grind, and the grind. Hapa huyu akaja akasema kwamba kiboko ya Mama Paula wewe. Huyu akaja akasema kwamba nauza figo ukitaka na moyo tunaelewana. Mwingine akaja akasema kwamba yule bibi kidude kama anadhani mauowowo Yule bi kidude kama anadhani mauowowo ndio sana tunamuona aishi kama alivyokuwa anaishi na Ticha Konde. Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja na kucheki tu. Mwingine akasema kwamba yani akakaa mdada bwana. Huyu akaja akasema hii nchi ni ngumu sana kwa sababu kwamba unyama Mwaisa. Yakaja akasema hongera kwanza, mimi nimechoka kuwa mpweke jamani. Yakaja pia akasema kwamba ni mtu wa gym gym, si ndivyo? Kwa sababu kwamba we dada umeshaanza na mazoezi kabisa du. Yakaja akasema HARMONIZE uko wapi? Yakaja akasema hapo ndo umeumaliza hapo ndo unamaliza makonde sasa. Kwa sababu kwamba Feza Kessy Rajabu Karahali. Hao mwingine pia akaja akasema Mother House. Akaja akasema hii sasa ndio ya Konde Boy. Ile ingine ni hamna kila kitu. Akaja pia akasema Feza Konde. Kwa sababu kwamba safi sana, tisha sana. Hakikisha HARMONIZE anamsahau Kajala. Kwa sababu kwamba rebooting ukija Arusha ni cheki Castro hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Feza Konde uje na bro mazoezini. Kwamba Feza Konde uje na bro mazoezini. Na ubebe pia na range. Huyo mwingine akaja akasema Feza Konde te amama ema mosa. Hapa sijui Kifaransa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunakukubali sana. Hasa kwamba kali kuliko ile ya Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba hujaanza zoezi na kaka. Mwingine pia akaja akasema kama uko single usiangalie status zangu. Okay. Kwa sababu kwamba watu wana discuss baby, hawajui umemrithi Kajala Masanja hilo wa. Mwingine akaja akasema wana wa Kessy huku Chugani tunakuombea kiboko ya Mama Paula. Huyu mwingine pia akaja akasema Feza Konde No matter what, mpe basi na wewe kwamba mpe basi na wewe hujiongezi, yupo single sasa hivi aku nini akuahidi Lamborghini. Okay. Kwa sasa kwamba Konde naye ni mtu wa gym gym, shepu ndo lina mpaga wa zim zim, na tatua atakuchola pia. Lakini pia ukiachana na hiyo posti, kuna posti nyingine ya mwisho ambayo kaweza kuposti akiwa kwenye ndege na nini, alafu akaja akasema kwamba sometimes your humbleness makes people think they can play with you. Haya. It is sometimes your humbleness makes people think they can play with you. Haya. Kwamba muda mwingine bwana ustaarabu wako unaweza ukawafanya watu wakafikiria kwamba wanaweza wakacheza na wewe. Anasema sawa, nyie endeleeni kufikiria. Huyu akaja akasema haya. FEZA KESSY akaja akasema ghasia hawajui tu. Haya. Huyu akaja akasema Feza Konde, sanamu lako lipo Ikwilili kwa mzee Mpili, anakukubali sana, anasema umemheshimisha Konde Boy. Mwingine akaja akasema Feza ni mzuri kweli kweli, mkubalie Konde Boy maana nyie mnapendezana sana. Akaja akasema umenena vile ilivyo, kwa sababu kwamba wakomeshe shemela wetu. Akaja akasema sasa makonde wetu ndo vipi mapicha picha yote hayo tayari kasha zagamua nini ama unamuogopa Kajala Masanja? Kwa sababu kwamba ukiwa na respect wana wanaku disvalue sana. Kwamba bwana siku zote ukiwa na respect, ukiwa na heshima watu wanaku disvalue, wanakushusha thamani, wanakuona ni wa kawaida kawaida, wanakuona ni level zao, wanashindwa kujua kwamba wewe si level zao, wanashindwa kujua wewe si mwenzao, wanashindwa kujua wewe hukai meza moja na wao. Ni kama vile Sophie mrembo video vixen wa Amelowa alivyoanza kusema kwamba yeye ni wa HARMONIZE. HARMONIZE akasema kwamba mimi kujishusha kwangu, kumbe mtu anaweza akaona kwamba mimi tuko level naye moja, kitu ambacho sio. Ni vile tu kuheshimu na kurespect mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Feza Konde, akaja akasema kwamba Hamo really miss you in Konde Village. Akaja akasema mtoto unajua kuwa na kwamba mtoto anajua kuwa ana baba mpya. Ati mtoto anajua kuwa baba mtoto anajua kuwa ana baba mpya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.